Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, wadhamini wakuu ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans GSM Africa wameweza kushusha vifaa vya mazoezi vinavyojulikana kwa jina la GPS Vest ambavyo tumeona klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans imeweza kutumia kwenye maandalizi ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Tanzania Prisons ambao utapigwa kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi wa pili. Ukitizama kwenye mazoezi ambayo yameweza kufanyika siku ya Ijumaa tarehe 14, lakini pia siku ya Jumamosi asubuhi tarehe 15, klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans walikuwa wamevaa vifaa hivi vyenye nembo ya Catapult mbele yake kwenye kifua. Ni vifaa ambavyo vinajulikana kwa jina la GPS vest. Ni vest ambazo haziko controlled na GPS, zinaweza kukontroliwa ama kuongozwa na GPS kwa kuona jinsi gani ambavyo wachezaji wanafanya mazoezi katika hali ambayo inaweza kumridhisha mwalimu pamoja na fitness masters. Ukitizama faida za kuweza kutumia vifaa hivi, faida namba moja ni kwamba inafahamu mapigo ya moyo ya mchezaji ambaye ameivaa hii vest ama mtu yeyote ambaye anaitumia kwenye kufanya mazoezi. Lakini faida ya pili ambayo inapatikana ni kuweza kucalculate speed ama inahesabu speed ya mchezaji ambayo anaweza kuitumia. Ni kifaa ambacho tumevishuhudia vilabu vikubwa barani Ulaya akitumia kama FC Barcelona, lakini pia wachezaji wengine wakubwa mastaa kama mastaa wa tennis kina Roger Federer, Rafael Nadal nao wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanatumia vifaa hivi kwenye mazoezi, lakini pia vinaruhusiwa kutumia kwenye mechi kwa ajili ya kumonita jinsi gani ambavyo mchezaji anaweza kufanya kazi na rate ile ya kufanya kazi pamoja na mapigo ya moyo inaendaje. Kwa hiyo ni kifaa ambacho ni muhimu sana kwenye mazoezi hapa kwenye eneo la mipira ama eneo lolote la michezo. Lakini ukiacha swala la kucalculate ile distance ambayo mchezaji anakimbia, pia ina calculate sprint. Kuna kwenye mazoezi, kama mtu ambaye anafahamu mazoezi anafahamu kwamba kuna kusprint kama jinsi ambavyo anafanya hapa Bernard Morrison, hiyo ndo kunaitwa kusprint. Kwa hiyo ina calculate jinsi huyu mtu amesprint mara ngapi, ama unavyoona Balama Mapinduzi, hiyo ndo kusprint inaitwa. Kwa hiyo kifaa hichi kinaweza kuhesabu huyu mtu amesprint kiasi gani. Kwa hiyo inatoa feedback kwa mwalimu ama mtu ambaye anaongoza mazoezi kujua huyu mtu ameanza kwa kasi gani, lakini pia rate ile ya kasi yake huwa inaenda juu ama inapungua. Hiyo inaweza kumsaidia kuweza kumpunguzia aina ya mazoezi ambayo anafanya, lakini pia kuweza kuongeza pengine aina ya mazoezi ambayo anaweza kufanya. Kwa hiyo ni kifaa muhimu sana na gharama yake inaweza ikawa kidogo ni changamoto. Ukitizama kwenye mitandao mbalimbali, ukisearch hizi GPS vest, hasa hizi ambazo wamevaa Dar es Salaam Young Africans zenye lebo ya Catapult, bei yake ni dola 199 za Kimarekani. Kwa hiyo ukizi convert dola 199 ni zaidi ya shilingi 400,000 za Kitanzania kifaa hichi kimoja, hiyo vest moja ambayo inaonekana kuvaa mchezaji mmoja. Kwa hiyo inanunuliwa kwa zaidi ya shilingi 400,000 za Kitanzania, lakini ukinunua pengine kwa jumla kutokana na sehemu ambayo ameweza kununua, unaweza ikawa ni chini ya hapo ama juu ya hapo. Hiyo ni kutokana na bei za mtandao wa Amazon ambao ndo wameweza kuandika bei hizi za shilingi 400,000 ama dola 199 za Kimarekani. Kwa hiyo wadhamini GSM wameona ni vema wakajipiga kwa ajili ya kuweza kununua hizi vest ambazo zinaonekana hapa. Ni kifaa kizuri sana kwenye mazoezi na kitaongeza ile rate ya ufanyaji kazi mazoezini na kutambua jinsi gani ambavyo wachezaji wanaweza kufanya mazoezi. Kwa mfano, yawezekana mchezaji akawa ana matatizo ya moyo, amepata shida ya moyo ghafla, lakini kupitia kifaa hichi mapigo ya moyo jinsi ambavyo yanavyoenda yanaweza kuwa controlled, na yule ambaye ana control GPS anaweza akaona mchezaji fulani mapigo yake ya moyo yamebadilika ghafla, hivyo anaweza akawahiwa na kupatiwa tiba haraka. Lakini pia ina calculate watu wavivu, inaweza kuwaaibisha watu wavivu ambao wamekuwa kwenye raundi za kukimbia, wamekuwa wavivu, wanatembea na vitu Vingine kama hivyo, pengine mwalimu hawezi kuona, lakini kupitia vifaa hivi ambavyo vinakontroliwa na GPS ambayo inaweza kuwa connected na kompyuta, basi anaweza kuona hawa watu wana uvivu kiasi gani, ama kuongezea mazoezi, ama pia mwalimu anaweza akawa anafanyisha wachezaji mazoezi ambayo pengine anawaumiza na yanafanya afya ya mioyo yao pamoja na kupumua kwao ikawa ya matatizo. Kwa hiyo kupitia kifaa hichi basi anaweza akafahamu kwamba kile ambacho anakifanya ni changamoto na akapunguza kwa ajili ya kuokoa afya za wachezaji wake. Hizo ni advantage ambazo za kutumia kifaa hichi cha GPS vest, ambapo tumeona Dar es Salaam Young Africans inakuwa timu ya kwanza ligi kuu soka Tanzania bara kuweza kukitumia kifaa hichi ama vifaa hivi ambavyo vimenunuliwa kwa udhamini mkubwa wa GSM Africa. Kwa hiyo baada ya mashabiki wengi kuviona vifaa hivi kwenye mitandao ya kijamii tu, kila mtu akizungumza la kwake, mimi nikaona niweze kupitia deep na kuangalia umuhimu wa kuvaa vifaa hivi na jinsi gani ambavyo vinaweza kuleta mabadiliko katika ufanyaji wa mazoezi ndani ya vilabu vyetu. Kwa hiyo GSM amepiga mfuko, sio bei ya kitoto ukitizama, kwa mfano kama amenunua 30, ukitizama kwa bei ya 400,000 ina maana hapo ameshapoteza zaidi ya shilingi milioni 12 kwa ajili ya kununua vifaa hivi, kwa kifaa kama kinauzwa 400,000 kwa pea moja. Kwa hiyo ni changamoto, lakini ni kitu ambacho ni cha muhimu na kitaleta matokeo chanya ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo tumeona wanayanga wengi wakijimwaya mwaya kwenye mitandao ya kijamii wakijisifia kuwa timu ya kwanza ligi kuu soka Tanzania bara kuweza kutumia kifaa kama hichi cha kisasa kabisa kwa ajili ya kufanyia mazoezi. Kwa hiyo nafikiri sasa timu nyingine na zenyewe ziangalie jinsi ambavyo zitaweza kuiga kupata vifaa hivi ambavyo ni vya kisasa kusema ukweli, na itakuwa sio jambo la aibu kama timu itaweza kuamua kuiga na kutafuta wenyewe vifaa kama hivi wakaweza kuvitumia kwa ajili ya kuboresha mazoezi yao, lakini pia kwa ajili ya kuboresha afya za wachezaji wao, kwa sababu ikitokea kuna matatizo, mchezaji ana matatizo anaweza akaweza kuonekana, lakini pia itaongeza efficiency ama ile performance ya wachezaji ambao wanaonekana kuwa wavivu na wanashindwa kufanya mazoezi kutokana na ile monetization, yani mwalimu kushindwa kuwa monitor vizuri kutokana na teknolojia mbalimbali. Kwa hiyo hii ndo GPS vest ambazo Dar es Salaam Young Africans wameonekana wakitrain nazo. Kwa hiyo tutaendelea kuwashuhudia wakiendelea kuzivaa na kutrain nazo so far kwa ajili ya maandalizi ya michezo mbalimbali ya ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo wanayanga wamekuwa wakiwatag sana FC Barcelona wakisema hivi vifaa kama hivi Bongo ndo mara ya kwanza na manjonjo madoido mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kitu ambacho kinasubiriwa ni kuendelea na mazoezi, waendelee kutrain, waendelee kutumia vifaa ambavyo ni vya kisasa, na timu nyingine kama nilivyoweza kusema ziweze kuiga mambo mazuri kama haya kwa ajili ya kuboresha ligi kuu soka Tanzania bara, kuboresha wachezaji wetu hapa nchini Tanzania waweze kudeliver kile ambacho kinaweza kutakiwa na waweze kuleta matokeo chanya. Hebu nipe mawazo yako, wewe unazungumziaje vest hizi ambazo umenunua Dar es Salaam Young Africans? Unahisi ni kitu cha kawaida sana ama unahisi Yanga kama wanajimwaya mwaya sana, ni kitu cha kawaida wanatakiwa kunyamaza ama kuvunga tu wakalie kimya suala kama hili? Niachie mawazo yako hapo, afu itakuwa ni fresh ama ni poa. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, mazoezi yote haya ambayo tumeyazungumza yote yanaelekea kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons, ambao muda mchache unaokuja itapigwa mechi hiyo kali na ya kusisimua kunako uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam majira ya saa 1 kamili mchezo utaweza kuanza. Kwa hiyo training sessions ndo hivyo zimeshakamilika, mechi iko tayari, vikosi pia vimeshaweza kutoka, tukimshuhudia Farouk Shikalo golini, upande wa kulia Juma Abdul akirejea, lakini katikati Kelvin Patrick Yondani leo anakosekana, anacheza Lamine Moro pamoja na beki mwingine ambaye ameweza kupangwa siku ya leo. Kwa hiyo kikosi ndo jinsi ambavyo kilivyo, mwalimu ameshakitangaza na mchezo utaanza majira ya saa 1 kamili. Kwa hiyo updates zote zitakujia hapa hapa kwenye channel yako pendwa Azarsports. Stay tuned, don't go anywhere. Hapa hapa tutakuletea stories zote, lakini pia mchezo mwingine ulioweza kumalizika, Simba Sports Club ameweza kushinda kwa idadi ya bao 1-0, bao la John Raphael Bocco kunako dakika 23 ya mchezo ikawapa pointi tatu muhimu kule mkoani Iringa. Lakini Azam FC leo wakakutana na kichapo cha jumla ya mabao 2-0 kutokea kwa wana Coastal Union wazee wa kutokea pale mkoani Tanga. Kwa hiyo ligi kuu soka Tanzania bara ndo hivyo, michezo mingi imechezwa, lakini mikubwa ndo hiyo ambayo nimeweza kukujulisha na updates jinsi ambavyo zilivyo. Kwa hiyo Yanga taarifa yake kama nilivyoweza kusogezea ni kuvaa hizi vest ambazo zinaitwa GPS. Naomba comment yako kuhusiana na vest hizi zinazoitwa GPS vest.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azaralli, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.